Mheshimiwa Naibu Spika, mnamo mwishoni mwa miaka ya 80 serikali ilifungua milango katika sekta ya utalii kwa lengo la kukuza uchumi. Katika kufanikisha hilo, kwenye miaka ya 2000 serikali iliruhusu ukodishwaji wa visiwa vya Mnemba, Chapwani, Changuu na Bawe, ambapo kwa wakati huo mapato ya serikali katika ilikuwa inaangalia zaidi mapato yatokanayo na kodi ya ukodishaji wa ardhi kwa maana ya land lease. Aidha, visiwa hivyo vinne vilikodishwa kwa mkataba wa muda wa miaka 33. Baada ya kuingia madarakani serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, swala hili lilipitiwa upya na kuhakikisha uamuzi wa ukodishaji wa visiwa kwa madhumuni ya kutanua katika sekta ya utalii kwa kufungua fursa zaidi za uwekezaji pamoja na uendelezaji wa matumizi mazuri ya rasilimali za bahari. Serikali iliamua kuruhusu uwekezaji katika visiwa hivyo ambapo jukumu hilo lilisimamiwa na Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA. Vipimo vilivyozingatiwa kwa wawekezaji hao ni pamoja na uwezo wa wawekezaji katika kuhifadhi mazingira na kisiwa, uwezo wa mwekezaji kifedha, mikakati ya mwekezaji katika kuimarisha jamii inayozunguka kisiwa hicho, aina ya uwekezaji na kiwango cha mtaji ambacho kinawekezwa, malipo ya utangulizi ya ukodishaji wa kisiwa kwa maana ya lease acquisition cost. Wamepatiwa masharti ya mkataba kama ilivyoelekezwa kwenye sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 1992. Aidha, wawekezaji hao wamepewa muda wa miezi 6 baada ya kukabidhiwa kisiwa awe ameanza utekelezaji wa mradi huo. Serikali haijasita kuvikodisha visiwa vingine, bali serikali inaendelea kuvitangaza visiwa ambavyo vina muonekano wa kuvutia wawekezaji kwa mujibu wa masharti yanayowekwa na serikali, hasa yale ya kulinda maslahi ya wananchi waishio karibu na visiwa hivyo. Visiwa 10 vya mwanzo. Kukodishwa visiwa 10 vya mwanzo kwa ajili ya uwekezaji imeendelea na mchakato wa kutangaza visiwa vingine 10 kwa uwekezaji, ambapo visiwa 7 kati ya hivyo vya awamu ya pili tayari wameshajitokeza wawekezaji na kufanya idadi ya visiwa vyote vilivyokodishwa hadi kufikia Septemba 2022 ni 17. Naomba Mheshimiwa Naibu Spika nivitaje visiwa vyenyewe ambacho ni kisiwa cha Bawe, Changuu, Kibandiko, Kwale, Pamunda A, Pamunda B, Chapwani, Pungume, Popo, Miwi, Niamembe, Unguja na Njao, Matumbini, Kashani, Kwata, Mtangani na Misali Pemba. Matarajio ni kukusanya dola za Kimarekani milioni 19.8 kama malipo ya awali na mtaji wa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 442.5. Hadi sasa malipo ya awali ya dola za Kimarekani milioni 11.1 yameshalipwa kwa baadhi ya visiwa vilivyokamilisha taratibu.